Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Oi oi wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo na michezo iliyokuwa inachukua nafasi kubwa katika kipindi hiki, inachukua nafasi kubwa katika michezo hii ambayo tunaangalia sana usajili, maana usajili ndio unaosikilizwa baada ya mechi ya Simba na Yanga ya watani kupita, lakini sasa hivi tunaangalia sana usajili. Usajili unaendelea duniani kote, maana dirisha dogo limefunguliwa duniani kote na timu zinafanya usajili. Katika usajili huu utasikia huyu anaenda huku, huyu anaenda kule. Katika usajili huu utasikia timu kubwa zinawania kuziba mapengo ya wachezaji. Kwa mfano ukisikia Ulaya ndio hivyo unasikia wakina Mbappe wanahitajika wapi, ya Madrid, mara anahitajika Liverpool. Mbappe huyo huyo, mara nyingine utamsikia Mbappe anahitajika huku, mara Mbappe anaenda huku. Anaweza kutajwa na klabu sita, lakini akawa zote ziende, akabaki pale pale kwao kwenye timu ya PSG. Lakini sasa Mbappe alikuwa anaongelewa sana kwenda Liverpool huku na Madrid, afu vile vile Mane anaongelewa, Sadio Mane anaongelewa kwamba ataenda kwa hela yoyote Real Madrid. Kwa hiyo katika yote kwa yote, sisi hatuna mengi zaidi ya kuongea. Kwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndio FABIDIGO wa Vumbua TV. Lakini usajili una tetesi, tetesi zake ndio hizi tunazileta, lakini tetesi hizi zinakuwa za ukweli sana sana, uongo ulikuwa ni mdogo, maana tetesi lazima uzitoe. Kazi zetu ni kutoa habari ambazo tunazihisi kuwa ni habari, sio kwamba tunazihisi, yani habari ambazo zimetokea, lakini sisi kazi yetu ni kuwakilisha na kuzipata nyie. Kazi zenu ni nyie hapo ni kusubscribe tu, kama kusubscribe. Lakini sasa nisio na maneno mengi katika haya nayotaka niongee kwa Said Ndemla wa Simba Sport Club ameonyesha dhahiri kwamba anataka andike barua ya kwamba yani yeye anataka aende Yanga, maana anaona nafasi ya kucheza Yanga ipo kuliko Simba Sport Club. Said Ndemla anageukia Yanga Sport Club baada ya kuonekana kwamba yeye achezeshwi katika kikosi cha Simba Sport Club. Amesema kama ni uzalendo ameutumikia sana Simba, lakini yeye ni mchezaji ambaye anataka acheze mpira. Maana yake kwamba Said Ndemla ni mchezaji ambaye sasa hivi hajisikii raha kucheza Simba, japo hela anachukua. Anasema yeye kazi yake ni kucheza mpira, sio kuwepo tu na kuchukua mshahara. Anasema ili aweze kuonekana na klabu nyingi kubwa duniani lazima acheze mpira. Kwa hiyo ameivumilia sana Simba kama ndio waliomlea na kumkuza katika soka lake, lakini anataka aondoke. Huku Yanga akichungulia dirisha dogo, na uwezi jua Ndemla kwa nini anasema naenda Yanga, ndo ujue kuwa wale wa dabi ya Simba na Yanga zipo Kariakoo pale na wote wachezaji wanakutana nao. Ujue sasa labda kuna mstari, yani kuna njia za panya ambazo wametumia wale Yanga Sport Club kumtaka huyo Ndemla, na kiongozi wa Yanga wamekutana na Ndemla chini chini katika hoteli fulani, wakiongea na Ndemla kwamba wewe dogo, kipaji chako kinapotea, ondoka Simba, njoo kwetu ili uweze kupata namba. Simba ukiendelea kukaa utaendelea kuwepo tu, na Simba wanachoshindwa kukuachia wewe ni kwamba Simba wanaogopa kuwa utakuja Yanga, sababu wanajua tu wewe utaenda sehemu yoyote, wewe ni mchezaji mkubwa, unatakiwa uje Yanga au Azam. Kwa nini uteseke? Ondoka pale usiteseke, na una nafasi ya kuondoka. Katika habari hiyo ni kwamba huyu nani Said Ndemla ndo akaamua kuandika barua ya kutaka aachiwe kwa mkopo kwenda timu yoyote, maana ana mkataba na Simba mwaka mmoja. Kwa Said Ndemla anaomba Simba wamwachie, anajua kwamba yeye nafasi yake alishaitumikia tayari, anataka abadilishe klabu. Anapobadilisha klabu naye apate mwanga mpana wa kucheza mpira, ajisikie ni mchezaji. Katika hayo tuliyosema, Said Ndemla achungulia kwenda Yanga. Asante sana. Mimi ni FABIDIGO wa Vumbua TV. Usisahau kusubscribe.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.